Rais wa Marekani Donald Trump amethibitisha kwamba hatohudhuria mkutano wa G20 utakaofanyika Johannesburg nchini Afrika Kusini mwishoni mwa mwezi huu. Akizungumza katika mahojiano maalum, Trump alisema kuwa Afrika Kusini haipaswi kuwa miongoni mwa nchi hizo, akilaani sera ya nchi hiyo na kuhoji nafasi yake katika kundi la kiuchumi la kimataifa. Kumekuwepo na migogoro kadhaa kati ya nchi ya Afrika Kusini na Marekani. Mgogoro kati ya Marekani na South Africa unatokana na mchanganyiko wa masuala ya kisiasa, kiuchumi na misimamo tofauti ya kidiplomasia. Hapa ndipo sababu kuu zinazosababisha mvutano huo. Msimamo wa kidiplomasia. Nchi ya Afrika Kusini mara nyingi imekuwa na msimamo usioendana na Marekani kwenye masuala ya kimataifa. Kwa mfano, uhusiano wa karibu kati ya Russia na China. Hizi nchi mbili zimekuwa na mgogoro mkubwa sana na nchi ya Marekani, hasa hasa wa kiuchumi. Msimamo kuhusu vita ya Ukraine, ambapo nchi ya Afrika Kusini imekuwa ikionekana kusapoti upande wa nchi ya Russia na wakati mwingine inaonekana haisimami upande wowote. Hii ni namna ambavyo inakosolewa mara nyingi na nchi ya Marekani.
For generations, Miami has been a haven for those fleeing communist tyranny in South Africa. I mean, if you take a look at what's going on in parts of South Africa, look at South Africa, what's going on. Look at South America, what's going on. You know, I'm not going to, we have a G20 meeting in South Africa. South Africa shouldn't even be in the G's anymore because what's happened there is bad. I'm not going. I told him I'm not going. I'm not going to represent our country there. It shouldn't be there.